Patikana hatia Robert Monda amekana mashtaka yote manne yanayomkabili katika Seneti. Monda aling'atuliwa ofisini na wabunge 53 kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi na ulaji rushwa. Kufikia sasa bunge la Seneti linatarajiwa kupiga kura kuhusu mswada wa kumng'atua mamlakani.
Kwa siku ya pili sasa bunge la Seneti limeendelea kuhoji kesi ya kumwondoa ofisini naibu gavana wa Kisii Robert Monda ambaye anakabiliwa na mashtaka mane, baadhi yake matumizi mabaya ya ofisi, ulaji rushwa na kuvunja sheria za kitaifa. Akisimama mbele ya Seneti, Monda alipinga mashtaka yote manne akitaja kuwindwa kisiasa na baadhi ya viongozi.
I, Robert Onsare Monda, do solemnly swear that the evidence that I shall give before the Senate in respect of the matters before the Senate shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Hatma ya naibu gavana Monda sasa iko mikononi mwa Seneti baada ya bunge la kaunti ya eneo hilo kupiga kura kwa pamoja kumwondoa kutoka afisini kupitia mchakato wa kumshtaki.
Charge number 1, gross violation of the Constitution or any other law. The particulars of the charge are as follows. Whereas Article 179(4) vests Deputy Chief Executive power on the Deputy Governor, and whereas in consideration of the provisions of Article 10 and 73(1) A, 3 and 4 of the Constitution of Kenya 2010, insofar as it connotes the manner in which a state officer is expected.
Naibu huyo wa gavana aling'atuliwa mamlakani tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu na wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Kisii kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka na ulaji rushwa. John Matava, Look Up TV.